Tutaangalia mifano kwenye chati, tutaenda kwenye chati mbalimbali ku identify hizo support and resistance. Tukizungumzia neno support, support ni area kwenye chati ambapo kunakuwa kuna buying pressure. Kwa mfano tukisema tulikuwa tuna price yetu ambayo ilikuwa ina trend down, labda price ilikuwa ina trend hivi ikafika kwenye hii zone, price ikabounce ikaenda juu, then price ikatrade tena ikarudi kwenye hii zone, ikabounce kwenye hii zone ikarudi juu. Tayari hii zone tutaimark kama ni support zone, kwamba kila price ilipokuwa inafika kwenye hii zone ilikuwa inakutana na ukinzani au inakutana na buying pressure, watu wanabuy, price ina move kwenda juu. Kwa hiyo tunategemea kabisa the same time kuna possibility kama price ikirudi tena kwenye hii zone, kuna chance price inaweza ikafika hapa tena ikabuy, kwa sababu kwenye hii zone tumeidentify kwamba kuna buying pressure. Kwa hiyo zone hii tunailabel kama support. Resistance ni zone ambayo price inakutana na selling pressure. Kwa mfano tukichora hivi, kwa mfano kama price ilikuwa ina trend haya, ikafika kwenye hii zone price ikabounce, then price ikarudi kwenye the same zone ikabounce. Zone hii tuna identify kama resistance. Zone hii tuna identify kama resistance. Kwa hiyo tunategemea the same time price itakaporudi kwenye hii zone, kuna possibility kubwa kwamba kwenye hii zone inaweza ika sell tena. Kwa hii itakuwa ni resistance. Kwa hiyo tumeona tuna support na tuna resistance. Na namna gani tunaweza tuka identify na kuzichora support and resistance kwenye chart yetu. Okay, nikileta chart yangu hapa ya GBP USD, kitu cha kwanza ambacho tulikuwa tufahamu kuhusu support and resistance ni kwamba recent price chart za support and resistance ni very strong kuliko previous touch point. Nikimaanisha kwamba currently touch ambazo zimeguswa na price zaidi ya mara mbili na kubounce za hivi karibuni zina nguvu na ni very strong kuliko touch za nyuma. Hiyo ni siri ya kwanza ambayo nimekupa. Kwa hiyo unapochora support and resistance lazima uangalie recent touch kwanza na price hiyo imetouch zaidi ya mara mbili. La pili, mara nyingi au huwa inatokea support inaweza ikabadilika kuwa resistance na resistance inaweza ikabadilika kuwa support. Kwa mfano price ilikuwa ina trend juu, ilipofika kwenye hii zone ikabounce, then price ikaja tena kulitest hii zone ikabounce ikatrade chini. Tayari zone hii hapa kwa sababu ya point mbili tumeidentify kama ni resistance zone. So the third time price inakuja kulitest hapa ni mawili, inaweza ikafika hapa ikabounce, ikabounce, inaweza ikasell tena chini, au price inaweza ikafika eneo hilo hapo, badala ya kusell ika break hii zone, then ikaja ikalitest hii zone na isi trade chini ya hii zone, then ikabounce ikaenda ikatrade higher. Kwa scenario kama hii tutasema kwamba previous resistance baada ya kubreak eneo hili hapa imeturn imekuwa support, na vice versa is true. Support inaweza kabadilika ikawa resistance. Kwa mfano nikichukulia mfano huu hapa, labda price ilipofika hapa price ikabounce, price ikaja ikaitest zone ikashindwa. Zone hii tayari tunaweza tukaimark au tukailabel kama ni au ni floor, kwamba price ilipofika kwenye floor imeshindwa kutoboa floor, lakini the same time tunategemea kwamba price ikirudi kwenye hii zone, tunategemea kwamba price inaweza kafika hapa ama ikabounce, au price inaweza kafika kwenye hii zone instead ya kubounce this time ika break below hii zone, then ikisha break below kuna possibility price ikaja ikalitest hii zone na isivunje tena kwenda juu, utaona tayari hapa kwamba price sasa imeanza kutrend. The point hapa ni kwamba previous support baada ya kubreak kwenye point hapa, nao imeturn imekuwa resistance. Kwa mfano ukiangalia kwenye hii pair yetu ya GBP USD, niko kwenye weekly chart, unaweza ukaangalia hapa historical chart, nikachora hii zone. Okay. Zone hii hapa ni historical zone kwa sababu ina historia. Mwaka Februari 2009 price ilitrade kwenye hii zone ikabounce ikatrade higher, then ikaja mwaka 2010 ikaretest hii zone ikashindwa kutoboa, ikatrade higher, haikurudi tena kwenye hii zone mpaka almost mwaka 2015 almost itouch zone, lakini haikufika, ikatrade juu, then ikarudi tena mwaka 2016 Februari ikaretest hii zone haikutoboa, then ikatrade tena juu, then mwaka June 2016 price ikatoboa hii zone ikatrade below hii zone. Kwa hii zone for all this time hii zone ilikuwa ina act kama support, ilikuwa ina act kama almost touch, ilikuwa ina act kama support. Then baada ya kuvunja hii zone ilirudi, ilikwenda tena kutengeneza zone nyingine hapa chini, na tutai discuss. Ilikwenda tena kutengeneza zone nyingine hapa chini, then ikaja ikaretest hii zone. So ukiangalia hapa, huu ulikuwa ni mwaka Januari 2018 na Aprili 2018. Alikuja akaretest zone ambayo previous zone hii ilikuwa ni support. Baada ya kuivunja hapa mara mbili, amerudi ameretest, imekuwa resistance. Utaona kwamba concept ya support inakuwa resistance. Kwa hiyo hapa kuna behavior utaiona, kuna market behavior hapa utaiona, very unique market behavior imejirudia, yani tunaona nasema historical chart patterns zinajirudia. Angalia mara mwisho baada ya price kuvunja hii zone, angalia alitest zone ilikuwa ni Januari 2018, akaondoka hiyo zone, hakuiretest tena, amekuja ameretest Aprili 2018. Januari na Aprili, miezi minne, the same structure aliyotest hapa. Angalia tena kitu kinachotokea hapa. Kwa hiyo hii ni very unique behavior. Hii tena ni nini? Hii zone amekuja kuitest tena, hii ni almost sasa hivi Februari 2021, akaondoka tena baada ya miezi minne Juni 2021 amekuja ameretest tena. Kwa ukiangalia tofauti hapa ni miezi minne, mwezi wa pili mpaka mwezi wa sita. Ukitoa 4 na 6 utaona kuna very unique behavior. Ukiangalia hapa ni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nne, miezi minne. Ukiangalia hii structure aliyoform is the same structure aliyoform hapa. Kwa hiyo na ukiangalia kuna kitu hapa nitakuongezea, sitaki discuss, lakini kwa sababu nimeona kuna strange behavior imejitokeza. Ukiangalia hii trend line ambayo alivunja, tutakuja kudiscuss trend line as support and resistance. The same behavior inajitokeza hapa. Kwa hiyo current hapa tutegemee nini? Hapa price iko kwenye zone, tuwe makini, tutegemee inaweza ika sell off kama ilivyo sell hapa. Kwa hiyo sisi tutaangalia na factor nyingine kwenye GBP USD na tuta identify zone hii hapa, which means ukiangalia hii zone baada ya price kurally kutoka kwenye hii resistance, price itrade all the way chini, ikaja ikabounce, haikuweza kuja kutest zone, baada yake ikatengeneza zone nyingine ambayo nayo ilikuwa ni resistance. Kwa price ikabounce hapa, ikatrade chini, ikarudi tena kwenye hii zone, ikaretest hii zone, ikashindwa tena kutoboa. Hii ilikuwa ni almost Oktoba 2018, ikarudi tena kwenye hiyo zone Januari 2019 ikutoboa, ikarudi tena Machi 2019 ikutoboa, ikarudi tena Mei 2019 ikutoboa, ikaondoka ikatrade chini zaidi, ikarudi tena kutest the same zone Desemba 2019 na ikafanya tena attempt nyingine Januari 2020 na attempt ya mwisho ikawa ni Machi 2020. So zone hii nayo ikaact kama resistance. Zone hii haikuwahi kutobolewa. Then hizo zone akaja akaitoboa almost Desemba 2020, Akatoboa hii zone akatrade juu. Kwa hajaja kuitest hii zone. Kwa sababu yupo kwenye zone hapa, tunategemea kuna possibility ama alitest kwenye hii zone kwamba hii kwa muda mrefu imekuwa resistance. Kwa sababu ameivunja hapa, tunategemea kabisa either anaweza akaja kuitest hii zone au asitest zone, badala yake akabreak kwenye hii zone ambayo muda mrefu haja break, then akaja kuilitest kwamba ilikuwa resistance ibadilike kuwa support. Kwa hiyo ni discussion nyingine, tuta discuss namna gani ya kuidentify au nini cha kufanya price ikifika kwenye zone. Lakini price inapokuwa kwenye zone ni maeneo muhimu sana ya kuwa makini, kwa sababu ni sehemu ambayo decision zinafanyika, ni sehemu ambayo order nyingi zinafunguliwa, ni sehemu ambayo kunakuwa na accumulation ya order, kwa lolote linaweza likatokea. Sasa tukiendelea zaidi kuidentify hizo zone, tunaona the nearest zone, kama atavunja hii zone, the nearest zone ambayo hajawahi pia kuja kuitest ni zone hii hapa ambayo previous iliact kama support. Tuna zone hii hapa, zone hii hapa iliact kama support, then ikaja ikaact kama resistance. Baada ya kuvunjwa hapa iliact kama resistance na hajaja tena kuitembelea hii zone, na the other nearest zone itakuwa ni zone, oh, itakuwa ni zone hii hapa. So tukiendelea hapa tutaangalia pia, tunaweza tukaiangalia hii pair kwenye daily. Pia unaweza ukazi-identify hizi zone kwenye daily chart. Kwa mfano hii zone hii ni daily chart. Hii zone kwa muda mrefu imeact kama resistance. Alikuwa na touch hapa, alikuwa na touch hapa, alikuwa na touch hapa, alikuwa na touch hapa. Then alivyokuja kuvunja hizo zone akaja akalitest hapa na baadaye hajaja tena kuitest hiyo zone. Na pia zone nyingine ni hii hapa. Hii zone kwa muda mrefu iliact kama, ukicheki hapa previous, hii zone iliact kama support, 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 akavunja. Alipovunja akaja akaitest hapa, akaitest hapa, hajaja kuitest. Kwa hiyo mimi hapa zone ilipo, kama price yangu itafanya kitu kama hiki, itavunja hii zone, akaja akalitest hii zone, akalitest hii zone, basi mimi nitakuwa kwenye good position ya kusell hii pair, sababu hapo ilipo siwezi kubuy kwa sababu iko kwenye zone ambayo ni weekly zone na very strong zone, kwa muda mrefu sana hajawahi kuivunja toka 2010 na sasa hivi nakuja kuitest. No, so anything can happen, lakini patient is the key. Kwa hiyo utakuwa patient zaidi kuangalia nini kitatokea. Hii ni daily chart au kuna zone hapa amedevelop kwenye daily, unaweza ukaiona hii zone. Oh. Unaweza ukaiona hii zone. So anaweza akaivunja hii zone, kaja hapa kabounce akaitest hii zone, alafu akasell. Tuangalie pair yetu ya NZDJPY, namna gani tunaweza tuka identify hizi zone. Niko kwenye NZDJPY hapa drawing na niko kwenye daily chart. Okay. Nikiangalia hapa NZDJPY kwenye daily chart nitachora recent zone. Na sasa hivi price iko kwenye zone muhimu. Kwa mfano ukiangalia zone hii hapa, then zone nyingine hii, na zone hapo na tuna zone. Okay. Hizi ni zone ambazo tumeidentify hapa. Tuna zone hapa iliact kama resistance, baada ya kubreak ika act kama support, then ikaja ikawa retested na ika act kama support, na this time price ika trade higher, ikakutana na zone nyingine, ika develop zone nyingine, hii ika act kama resistance, ika retest mara ya pili ikawa resistance, then ika break, ikaja ika retest ika act kama support. Haikwenda mbali zaidi tena, ikarudi ikaretest hapa ika act kama support, ika act kama support, na price imekuja tena kuretest hii zone. Sasa kwa sasa price iko kwenye zone muhimu sana, iko kwenye zone ambayo kipindi cha nyuma iliact kama resistance, then imeturn kuwa support. Sasa price iko hapa, possibility ni kwamba tutaangalia na confluence nyingine ambazo tunatumia kwenda kuingia sokoni. Tutaangalia kwamba hapa nini kitatokea, ama price ita bounce tena juu au price ita trade chini alafu ije ili test zone itrade chini zaidi. Lakini zone hii itatusaidia sisi sasa kujua kwamba tuko sehemu, tuko area of value, area of important ambayo tunaweza tukafanya decision au ikatusaidia sisi kufanya decision kujua nini tunaweza tukafanya sokoni. Mfano mwingine tuangalie CAD JPY. CAD JPY nayo iko kwenye very interesting phase. Tukichora hapa tukiidentify zone, tuna zone moja, mbili, tatu recent. CAD JPY kuna zone recent zone ambazo ziliact kama resistance au kama ceiling. Ukiangalia hapa Septemba 2017 price ilitrade kwenye hii zone haikubounce, ikaondoka, then ikarudi kulitest hiyo zone Januari 2018 haikubounce, na this time 2021 Mei imerudi kulitest hii zone. Kwa hiyo tunategemea kwamba price ikija kwenye hii zone either inaweza tena ikabounce, ikavunja hii zone, ikaja ikaretest hii zone. Kwa hiyo tukasema previous resistance imeact kama support. Ukiangalia hapa price yetu ili trade low ikakutana na hiki kizingiti, tunasema ni floor au support, then ikaja hapa ikafanya fake breakout, baadaye ika break. Baada ya ku break area hii hapa ambayo ilikuwa support ikabadilika kuwa resistance, na this time tena price imefika kwenye hilo eneo. Lakini pia tunaweza tukachora zone nyingine hapa, price ili act kama resistance, kaja hapa ika act kama resistance, then ikavunja, na toka ivunje price haijaja kulitest. Kwa hiyo tunategemea kuna possibility kwamba price inaweza kaja kulitest hii zone afu ika trade higher. Na zone nyingine ambayo tunaweza tuka identify ni zone hii hapa ambapo price kwa muda mrefu ili act kama resistance, then ikaja tena kama resistance na ikavunja, ikafanya kama retest na ikatrade higher. Kwa hiyo kuna possibility hapa ambazo tunaziona zinaweza zikatokea sokoni kwa hapa price yetu ilipo. Mimi na wewe hatujui nini kitatokea, lakini tuangalie pair yetu nyingine ya euro. Okay, nitaangalia euro CHF kwenye weekly. Kwenye weekly euro CHF imenipa very interesting, very interesting structure. Naweza nikaanza kuziidentify hizi zone na hasa hasa recent touch. Okay, recent touch ta draw hii zone, ta draw hii zone. Zone hii nita identify kama hii zone kwa muda mrefu iliact kama resistance, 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 na currently ika break hapa, na baada ya ku break ika trade juu na imekuja kuretest hii zone. Kwa price hapa ilipo ni very interesting zone, hatujui nini kitatokea, ama ita bounce itrade juu kwamba tuseme resistance imekuwa support, au ita break chini afu ije retest hii zone. Mimi na wewe hatujui, lakini behavior ya market na confluence nyingine ambazo tunazitumia kuwepo sokoni zitasaidia sisi kufanya decision price itafika kwenye zone hii, price itakapofika kwenye hiyo zone. So zone nyingine ambazo tunaweza tuka identify ni zone hii hapa, ni very important zone. Recent touch nitachora hapa.
Kwamba hii zone iliact kama support, iliact kama support hapa, then ikavunja ikaja ika act kama resistance, then ikaja tena ika bounce hapa ika act kama resistance na haijaja tena kulitest, imetrade chini. Lakini pia hapa nitakuongezea kitu kingine ambacho tutakidiscuss baadaye, trend line as a support and resistance, kwa sababu trend line pia inaweza act kama support and resistance. Unaweza kuangalia kama hii trend line kwa muda mrefu sana, hii trend line ili act kama support hapa, ili bounce, ikaja ika bounce hapa, ika bounce hapa, na sasa hivi iko eneo hili hapa. So eneo hili hapa tuna confluence, tuna hii horizontal resistance ambayo price imekuja baada ya kuvunja imekuja kulitest, hatujui na nini, lakini tuna hii trend line ambayo pia ina act kama support, trend line support. Kwa price iko eneo muhimu, ama ivunje hapa ije ilitest. Pia ukichora hapa utagundua kwamba price ilitouch hapa, ikaja ikatouch hapa. Kwa hiyo price ilikuwa iko kwenye mfumo fulani wa wave, kwa hatujajua, kwa sababu pia the other zone ambayo tunategemea price inaweza ikaja ni zone hii hapa. Hii zone pia ni very interesting zone, tuichore vizuri hapa. All this zone is very interesting zone. Alafu zone nyingine pia tunaweza tuka identify ni zone hii hapa, react kama support kwa muda mrefu. Ni zone recent touch utaziona hapa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujua tutakapotoa video mpya. Tunaahidi kabisa tutatoa series za training kadri siku zinazozidi kwenda, na zone nyingine ambayo tunaweza tuka-identify hapa ambayo ni kama price yetu ikivunja inaweza kuwa ni another possible zone, ni zone hii hapa. Kwa tunategemea kwamba price inaweza ikavunja hiyo trend line na ikatrade low. Kwa kama price itavunja hiyo trend line na ikatrade low, then itakuwa bias yetu itakuwa tena kwenye sell, hatutakuwa tukiangalia buying opportunity, tutakuwa tunaangalia selling opportunity. Kwa hiyo tunasubiri kwa tuone, je, hii zone ambayo kwa muda mrefu iliact kama resistance ikavunjwa, imekuja kuitest, ita hold na pia ina confluence ya hii trend line. Pair nyingine ambayo nataka tu discuss pair, tuangalie tuchukulie mfano GBP JPY weekly chart. Hii GBP JPY ina correlation na GBP USD, na yenyewe tutaona iko kwenye zone muhimu, iko kwenye very important zone. Hii ni weekly chart. Tukianza kuidentify zone, tutaona hapa kwamba price imefika kwenye resistance au iko kwenye ceiling. Hatusemi kwamba ukifika kwenye ceiling usell. Kwa hapa price ilipofika iko kwenye sehemu muhimu, iko kwenye zone ambayo mara mwisho kuitembelea hiyo zone ilikuwa ni mwaka Januari 2018 na nyuma kabisa ilikuwa ni Aprili 2016. Zone hii hapa ili act kama support, then akavunja. Alivyovunja hii zone akatrade chini, hakuja kuitest hiyo zone mpaka 2018 Januari, akaja akaitest hiyo zone, then akatrade chini na amekuja tena kuitest hiyo zone kipindi hiki. Kitu ambacho pia tunataka tu identify another zone, another recent zone ni zone hii hapa. Hii zone almost kwa muda imeact kama resistance mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, almost mara ya nne, ikaja hapa ikavunja, then ika act kama support. Kwa hiyo unaweza kuona concept ya resistance imebadilika kuwa support. Na zone nyingine ambayo tunaweza tukaiona hapa ni zone hii hapa, unaweza ukaiona hii zone kwa price ili bounce hapa, then ikaja ikavunja ikaitest zone, kwa resistance ikawa support, ikawa resistance, na hii zone hajawahi kuja tena kuitembelea. Lakini kwa leo tulikuwa tunataka tu identify how to draw support and resistance as a professional. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili tuweze kukuletea video nyingi zaidi za training ambazo zitakusaidia wewe kufanya maamuzi ya kuwa sokoni.
Turn pia notification on.